Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24. Nazungumza leo habari za kurudi kwa Yesu. Nazungumza habari za kurudi kwa Yesu. Wote tunajua Yesu alivyokuja duniani, maana tunasherehekea Christmas. Kwa hiyo wote tunajua Yesu alikuja duniani. Ni Yesu ni nani? Wote tunasherehekea Pasaka, jinsi alivyosulubiwa kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Lakini Yesu alikuja kuanzisha ufalme wake duniani, kuwaokoa wanadamu, na sio mwisho. Alikuja kuanzisha ufalme wake, na siku moja atarudi. Na kurudi kwake ni kurudi kwa wanadamu wale aliowaokoa, waliomkubali. Yesu aliyasema haya mara kadhaa katika Biblia, na ndilo tumaini la kanisa duniani pote. Ukisema kwa nini unamfuata Yesu, kwa nini umeokoka, kwa nini unamtumikia, wengi wanasubiri kwamba siku moja nitakaa pamoja na Yesu mbinguni, nitaishi pamoja na Yesu milele. Na wengi wanasubiri Yesu atarudi. Na injili ambayo imekuwa ikihubiriwa katika mataifa yote ni kuwaandaa watu wamsubiri Yesu anayerudi, kwamba Yesu atarudi wakati wowote kwa ajili ya wale wanaomwamini, na kwa wale wasiomwamini hukumu. Lakini hebu tufuatilie maneno ya Yesu mwenyewe ambaye tunamsubiri, alisemaje kuhusu kurudi kwake. Wakati mwingine unaweza ukasikia maneno, maelezo ya mtu mwingine akieleza habari za mtu mwingine, lakini sio zake ye mwenyewe. Ninaweza nikaeleza mimi na mhubiri mwingine na mwingine, lakini hebu tumsikilize Yesu mwenyewe anasemaje kuhusu kurudi kwake. Sio mhubiri, sio mwinjilisti. Yesu mwenyewe anasema nini? Wanafunzi wa Yesu walijua kwamba Yesu atarudi, maana aliwaambia mara kadhaa. Siku moja walimuuliza maswali. Nikianza mstari wa 3 sura ya 24, ninaanza na maswali ambayo wanafunzi wake walitaka wajue kwa uhakika itakuwaje, na Yesu anajibu, na majibu yake ndiyo msingi wetu. Hatuwezi kwenda nje ya maelezo ya Yesu mwenyewe. Wanafunzi waliuliza hivi, mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie, ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie. Kila kitu kina dalili, hata mvua zina dalili, hata kiangazi kina dalili, mambo mengi yana dalili. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, ingawa wakati mwingine kunaweza kuwa na mawingu lakini mvua isije, ila tuliona dalili. Yesu anajibu hivi, mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Ndio jibu la kwanza la Yesu, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hilo ndio jibu la kwanza. Hajaanza, hajaendelea, lakini ndio anaanza. Kutakuwa na udanganyifu, wengi watadanganywa. Mstari wa 6 anasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe.
Maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado, ule mwisho bado. Mtasikia vita, mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, lakini yasiwatishe, maana hayo hayana budi kutukia. Kiswahili hiki cha kusema haina budi kutukia, tunaweza tukalielezaje neno hili? Mtakisema haina budi, nani anaweza kutusaidia kufafanua? Hayana budi kutukia maana yake nini hasa? Yeyote anaweza kusema, kama unaweza ukatufafanulia vizuri zaidi. Mkisikia habari ya vita na matetezi ya vita, hayo yasiwatishe, maana hayana budi kutukia. Unaweza ukaeleza kwa lugha nyepesi namna gani?
Yatokee.
Ni lazima yatokee. Mkono mwingine kule nyuma,
Ni lazima yatokee.
jibu hilo hilo. Haya watatu wa mwisho wote wanajibu hayana budi kutukia, yaani hayo yatatokea tu.
Ni hilo hilo.
Yesu akusema hivyo, mkiona hayo huo ni mwanzo, mwisho bado, yasiwatishe. Haleluya. Watu wameambiwa ukiona haya basi Yesu anakuja. Wanatumia dalili ndogo badala ya kutumia dalili kubwa. Ndio maana kila mara vita vikitokea useme Yesu anakuja. Vita vikisha wananyamaza. Korona imekuja, Yesu anakuja. Korona imenyamaza, nao wamenyamaza. Ukimwi ulipotokea, kila mhubiri aliyesimama alihubiri habari ya kurudi kwa Yesu. Wengine mnakumbuka ukimwi ulipokuwa unatokea, kila mhubiri, kila mwinjilisti asipozungumza habari ya ukimwi ni kama huyo hajui kuhubiri. Maana walijua sasa Yesu ndiye anakuja. Ukimwi umeanza kupungua na wao wamenyamaza kimya kimya. Ilipokuja Ebola, watu wasema sasa Yesu anakuja. Ebola, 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 Ebola. Ebola imenyamaza, wamenyamaza kimya. Imekuja corona, wamesema Yesu unachelewa wapi? Mbona huji kutuchukua? Mbona huji? Corona inanyamaza na wamenyamaza. Je, nani mwongo? Ni mwanadamu au ni Yesu? Mwanadamu ndiye mwongo. Yesu hakusema mkiona haya mjue nakuja kuwachukua. Hakusema, alisema msitishwe. Mwisho bado, huo ni mwanzo. Yesu ndiye anasema, wahubiri wanasema Yesu yuko tayari mlangoni. Yesu hakusema hivyo. Nani mwongo? Mhubiri au mchungaji kama mimi au ni Yesu mwongo? Mungu atusaidie. Zipo dalili ndogo, zipo dalili kubwa. Ndio maana huyu askofu wa Dar es Salaam alishtuka, maana kwa muda wote wamefundisha watu, mkiona haya Yesu anakuja. Sasa wanashangaa watu wanapukutika tu, kila siku watu wanakufa, kila siku hiyo hiyo corona, watu wanakufa. Mbona tumewafundisha watu kwamba mambo haya yatakuja wakati tumeondoka? Sasa yanatukuta tupo. Mlikosea. Yesu hakusema hivyo. Sio Yesu aliyesema, ni ninyi mliosema, sio Yesu. Haleluya. Ni lazima tusimame katika maneno ya Yesu. Tusimame katika maneno ya Yesu, sio maneno ya mwanadamu. Ameendelea kusema vitu vingine pale. Vita nyingi vimetokea. Mnakumbuka wale mnaosikiliza taarifa za habari, wiki iliyopita, wiki hii ilitokea tetemeko kubwa sana Uturuki. Wangapi mmesikia? Jana, taarifa ya jana la tetemeko la Uturuki, nimeambiwa idadi ya waliokufa wamefikia 42,000. 42,000 na zaidi. Idadi ya jana niliyokuwa nasikia jana, 42,000 wamekufa kwa tetemeko. Je, Yesu anakuja? Kwa ajili ya hiyo Yesu anakuja? Hapana. Yesu anasema msitishwe. Mambo haya hayana budi kutukia. Mwisho wenyewe bado. Huo ni mwanzo. Kwa nini anasema mwanzo? Ana maana simameni imara sasa. Fanyeni kazi ya Mungu kwa bidii. Watu hawafanyi kazi, wanamsubiri Yesu aje. Yesu haji.
Tuandaa ili tufanye kazi ya Mungu vizuri. Simameni imara kufanya kazi. Nakumbuka ilipotokea vita vya Saddam Hussein kule Iraq, watu walisema jamani, watu walikuwa wanafunga wanashikesha makanisani, wanasema Yesu anakuja, maana ndio vita imekuja ya mwisho sasa. Wakaja wa Marekani wakapiga Saddam, wakaua, wakafukia. Vita kwisha. Wahubiri waliokuwa wanasema tunamgoja Yesu, vita imekuja ya Saddam, wakabaki wanashangaa. Hata kubadilisha mahubiri hawawezi kubadilisha, kwa sababu sio Yesu anayekosea, ni wanadamu wanaokosea. Mpaka leo tupo mwaka 2000, watu wamesema Yesu anakuja, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia 2000, na kompyuta zote zinasimama na kila dalili, oh, jiandaeni. Watu wakawa wanahesabu miezi, wanahesabu miezi, na mwaka ule 99 watu waliokoka wengi. 1999 waliokoka watu wengi sana. Sasa imebaki miezi miwili, imebaki miezi mitatu, imebaki wiki, watu waliokoka. Mwaka tukamaliza 99, tukaingia 2000. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka unaisha, watu wanashangaa. Sio Yesu aliyesema, ni watu waliosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu waliosema. Yesu anasema msitishwe. Kwa hiyo tunapowatisha watu kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu kulingana na maneno ya Yesu, Yesu haji. Yesu haji. Sasa Yesu anakuja, atakujaje? Tusikilize maneno yake. Unaweza ukasoma ile mstari yote, ameeleza dalili mbalimbali, lakini hebu niruke niende mstari wa 15. Mstari wa 15 sura ya 24. Yesu anaendelea kusema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, amekuwekea na mabano, asomaye na afahamu. Asomaye na afahamu. Ni Yesu anajibu. Ameeleza dalili za matetemeko, dalili za vita, dalili za matetesi, dalili za njaa, dalili za tauni. Hayo yote ameeleza, na kuchukiana na kusalitiana na upendo wa wengi kupoa, zote ameeleza pale mistari ambayo sijasoma, na manabii wa uongo wengi watatokea, hayo yatatokea. Lakini mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililosimuliwa na Danieli, anayesoma aelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Hiyo ndio tunaita ndio dalili kuu, ndio dalili kubwa ya kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Hizi ni nyingine, ni ndogo. Mtakapoona hii ndio kubwa, anayesoma aelewe, ajue kwamba mwisho umefika, Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Chukizo la uharibifu ni nini? Ukirudi kitabu cha Danieli, siendi kusoma huko. Yesu anaposema lile chukizo lililosemwa na Danieli, Yesu anajua. Yesu anajua katika manabii wote wa Agano la Kale aliyesimulia, aliyetabiri habari za mwisho wa dunia kuliko manabii wote ndani ya Agano la Kale, kuliko manabii wote, aliyeonyeshwa maono kuhusu mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu ni Danieli peke yake. Alieleza mambo haya ya mwisho wa dunia utakavyokuwa na Yesu atakavyokuja duniani. Ameeleza sura ya 7, ameeleza sura ya 8, ameeleza sura ya 9, ameeleza sura ya 10, ameeleza sura ya 11, ameeleza sura ya 12. Sura zote Danieli anaeleza somo moja kuhusu kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia na machukizo ya uharibifu yatakavyokuwa atakapoinuka yule mpinga Kristo kupambana na watakatifu ili awazuie Yesu akija asiwakute, akute wamemwasi Mungu. Daniel anaeleza, lakini Mungu atawasimamia kanisa, na watakapomwona mpinga Kristo anayejiinua kwamba mimi ndiye Mungu, mimi ndiye Kristo, mniabudu mimi, ataingia kama ndiye kiongozi wa kanisa la dunia. Watakatifu wanaomjua Mungu watamkataa. Haleluya. Anasema watakatifu wanaomjua Mungu watamkataa.
Watakatifu ili wakate tamaa wamgeukie yeye. Biblia inasema watakatifu hawatakubali. Haleluya. Daniel ndivyo anavyoeleza Daniel. Sasa Yesu haelezi, anasema anayesoma mambo ya Danieli aelewe dalili ya kuja kwangu. Haleluya. Anayesoma mambo ya Danieli aelewe ndiyo dalili ya kurudi kwa Yesu. Kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia sio vita, sio njaa, sio matetemeko, sio korona, sio manabii wa uongo, sio manabii wa uongo. Ndio maana Yesu alisema hayo yasiwatishe. Bwana asifiwe sana. Maana hayana budi kutokea, lakini mwisho wenyewe utakuwa bado. Biblia inapozungumza habari ya kuchukua watu wake, inazungumza pia kwa njia hizi mbili: kuchukuliwa kwa watu, kuchukuliwa kwa kanisa, au mwisho wa kanisa na mwisho wa mtu binafsi. Yesu anachukua watu kila siku. Hata leo amechukua, hata jana alichukua, na leo na kesho ataendelea kuchukua. Kuna kutwaliwa kwa mtu binafsi na kutwaliwa kwa kanisa. Lakini mambo haya yanapotokea, Yesu anaendelea kuja na kuwatwaa watu binafsi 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 binafsi, lakini kanisa linabaki. Haleluya! Wewe utachukuliwa na mimi nitachukuliwa na wewe utachukuliwa, wote tutachukuliwa, lakini kanisa halichukuliwi mpaka chukizo la uharibifu litakapotokea, kwa maneno ya Yesu. Kuchukuliwa tutaendelea. Sasa watu hawajali, hawashughuliki na kuchukuliwa kwao, maisha yao, kwamba muda wowote Yesu atanichukua, muda wowote Yesu atanichukua, ngoja nijiandae, siku yoyote Bwana atanichukua. Hao watu wamesahau, wanangoja Yesu atakuja kuchukua kanisa, Yesu atakuja kuchukua kanisa, Yesu atakuja. Yesu haji kuchukua kanisa, Yesu atakuja kuchukua wewe binafsi. Haleluya! Tutachukuliwa wote, kanisa litabaki. Watu wanashughulika na kungoja Yesu kuchukua kanisa. Yesu haji kuchukua kanisa, Yesu anakuja kukuchukua wewe. Haleluya! Haya ndiyo maneno ya Yesu. Jana tumepata taarifa, sina kesho toka tunaenda kwenye mazishi. Tuna mchungaji mwanafunzi wangu amehitimu hapa chuo cha Mandanje mwaka juzi 2021, ndio walikuwa na hitimu 21. Ana kanisa pale Mpemba. Ijumaa alikuwemo kanisani, ibada ya jioni Jumaa alikuwemo kanisani kuongoza ibada. Walipotoka kwenye ibada akasema najisikia vibaya, kaenda kununua dawa pharmacy, kameza, kaenda kupumzika nyumbani, hali ikabadilika. Wakasema huyu hamrudi naye, analala. Asubuhi wanakwenda, jana asubuhi wanakwenda wanakuta amefariki. Ni mchungaji, kanisa lipo. Yeye amekwenda kanisa, na mimi nitakwenda kanisa litabaki. Wewe utaondoka, kanisa linabaki. Tunaposema jiandae, zipo injili nyingi. Mimi binafsi ninapowaambia watu jiandae, siwaambii jiandae kwa sababu Yesu anakuja kuchukua kanisa. Sisemaji hivyo. Naielewa Biblia. Nakwambia jiandae kwa sababu Yesu atakuja kukuchukua siku yoyote, utaondoka. Jiandae, mtumikie Mungu kabla siku zako hazijaisha. Haleluya. Mtumikie Mungu kabla siku zako hazijaisha. Lakini muda wa kanisa haujaisha bado. Kanisa litaendelea kuwepo, lakini wewe muda wako ni mfupi, utaondoka, kanisa litaendelea. Haleluya. Hii ndio neno la Mungu. Yesu anasema msitishwe. Hatupo kutishwa, tupo kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu. Mstari wa 16 anasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Kwa nini anasema Anasema limesimama patakatifu, chukizo. Patakatifu ni kanisa. Ndani ya lugha, nimekuwa na muda mrefu nafundisha ndani ya redio, nafundisha juu ya somo moja, kuijua lugha ya Mungu. Watu wengi hatuijui lugha ya Mungu au lugha ya Biblia. Biblia inaposema patakatifu, inasema kanisa. Kanisa ndilo linaloitwa patakatifu, na mpinga Kristo atakapoinuka atajifanya yeye ndio kiongozi wa kanisa. Lakini watakatifu watakataa, watasema wewe huwezi kuwa kiongozi wa kanisa. Wale wanao imani, wenye imani ya legelege watamkubali, waliosimama imara watamkataa, ndio watakaopewa shida na mateso na dhiki. Kanisa linaitwa patakatifu pa Mungu. Chukizo litasimama patakatifu, yaani mpinga Kristo atajiingiza ndani ya kanisa ili aliongoze. Mtakapoona chukizo limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo 16 walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Biblia inapozungumza ina lugha zake. Ukienda tunasema kuna maandiko yanatafsiriwa kijiografia au kihistoria. Kijiografia, ukienda Uyahudi, ukienda Israeli, Uyahudi wale ambao wamefika, na ukienda kwenye jiografia, kwenye ramani, Uyahudi iko bondeni, imezungukwa na milima. Na Yesu alitumia lugha hiyo hiyo. Mtakapoona mambo haya aliyosema Danieli yameanza kutokea, walio katika Uyahudi waanze kupanda milimani. Alikuwa na maana gani? Bondeni, Uyahudi ni bondeni, milimani, waende milimani. Maana yake mtu yeyote aliyepoa kiroho, asiyemjua Mungu, asiyemtafuta Mungu, hata kama ni Mkristo, hata kama ni mchungaji, hata kama ni kiongozi, lakini mambo ya roho ndani yake, mambo ya Mungu yako mbali mbali, huyo yuko bondeni, yuko Uyahudi. Ndio lugha ya Biblia. Wewe uko Uyahudi. Wale wanaomtafuta Mungu kwa maombi na kumtumikia kwa moyo, wao wanapanda mlimani. Kuna watu wako mlimani, kuna watu wako bondeni, kuna watu wako mlimani, kuna watu wako Uyahudi. Kama wewe unalegalega na imani yako, wewe uko Uyahudi. Kama wewe unamtafuta Mungu na kumtumikia Mungu, wewe uko mlimani. Haleluya! Ndio lugha ya Biblia. Mtakapoona mambo haya, pandeni milimani, msikae Uyahudi. Baada ya kusema naondoka, tujiandae, tusikae bondeni, tusikae katika mambo ya mwili. Hebu tumtafute Mungu, hebu tukae milimani. Haleluya! Hiyo ndio lugha ya Mungu. Mstari wa 17 anasema, aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Kama dalili alizosema Danieli utaanza kuziona, mpinga Kristo amejitokeza, mateso yameanza kwa watakatifu. Kama ulikuwa darini, usishuke chini, kaa huko huko darini. Ni lugha ya Biblia. Darini ni wapi? Darini ni maisha ya kiroho. Ukushuka chini ni maisha ya mwili. Kama mambo yanakupata uko darini, ng'ang'ania kukaa darini, usishuke chini. Haleluya. Hata leo wengine wako darini, wengine wako chini. 18, aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Shambani ni katika utumishi wa Mungu. Mtakapoyaona haya mkiwa kwenye mashamba, yani mkiwa kwenye huduma, msiache huduma, endeleeni. Bwana awakute muko kwenye huduma, Bwana awakute muko darini, Bwana awakute muko mlimani. Haleluya. Asiwakute chini, asiwakute Uyahudi, asiwakute nyumbani, awakute shambani. 19, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Ole wao wakati mambo haya yanaanza kutokea, Yesu atawakuta wana mimba. Mimba inayosemwa lugha ya kibiblia ni dhambi. Ole wao watakaokutwa ndio wako ndani ya dhambi wakati huo. Mimba sio mimba za mwili za watoto, hapana, ni mimba ya dhambi, lugha ya Biblia. Na katika dhambi kuna watu, Biblia inatuambia kuna wengine wana mimba ya dhambi na ile mimba wanailea.
Wakilea inazaa mtoto, ikizaa mtoto na yule mtoto wanaanza kumnyonyesha. Kuna watu wamekaa ndani ya dhambi, wamezama ndani ya dhambi, wanaishi ndani ya dhambi, hawataki kutoka ndani ya dhambi. Kama ni uongo anazidi na uongo, kama ni nini na udanganyifu anazidi, badala ya kupunguza yeye anazidi. Yaani amezama kwenye dhambi mpaka anazaa watoto ndani ya dhambi, mpaka anainyonyesha dhambi. Wakati wengine wanakimbia dhambi na kuitupilia mbali na kumkimbilia Yesu. Yasiwakute wakati wa baridi. Mambo haya yasikukute umepoa. Mambo haya yasikukute siku ya Sabato. Mambo haya yasikukute umepumzika, umetulia. Utakwenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Hebu tutafute ushahidi kidogo. Tuangalie Paulo anafundisha makanisa. Paulo, mtume Paulo anafundisha makanisa. Somo hili anasemaje? Tuangalie Tesalonike ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili. Tesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili. Kama mmepata na kwenda na wakati, nasoma Wathesalonike wa pili sura ya pili. Naanza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unasema hivi. Paulo anafundisha juu ya kurudi kwa Yesu. Anasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Mstari wa pili, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Paulo anaiandikia makanisa, anasema ndugu zangu, tunawaomba, tunawasihi habari, maana watu walikuwa wanauliza Yesu anarudi lini? Yesu anarudi lini? Paulo anahubiri, anafungua makanisa katika Tesalonike, Efeso, Korintho, anaenda Galatia, Filipi, Kolosai. Watu wanahoji maswali, huyo Yesu nayemhubiri atarudi lini? Atarudi lini? Paulo tuambie atarudi lini? Paulo anaandika anasema kuhusu kuja kwa Bwana Yesu na sisi kwenda mbele zake, musisitushwe, musisitushwe kana kwamba siku ya Bwana inakuja. Musisitushwe. Yesu alisema musitishwe. Paulo anasema musisitushwe. Alafu Paulo anaongeza anasema musisitushwe kwa roho, kwa neno au kwa waraka. Ana maana gani Paulo? Musisitushwe na mtu yeyote habari za kurudi kwa Yesu, hata kama ni kwa neno, hata kama mtu amesimama kuhubiri anasema Yesu anakuja, musisitushwe naye. Hata kama kwa roho, mtu akisimama kwa roho akasema roho ananiambia sikiliza, sikiliza, Yesu anakuja, Yesu anakuja, musisitushwe. Hata kama mtapokea barua kutoka miongoni mwa mitume wanawaambia Yesu anakuja, musisitushwe, anawadanganya. Paulo ndiye anayesema. Angalia vizuri Biblia yako. Wengine hapa watasema Mwalusambo amekataa. Sio mimi nimekataa, Biblia ndiyo inasema. Soma vizuri Biblia yako. Angalia mstari wa 3. Ninaposoma na wewe unasoma tutaelewana. Kama unasikiliza tu husomi, utakwenda kutunga uongo huko nje. Mstari wa 3 unasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Kuhusu kuja kwa Yesu. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji, maana haiji. Niulize swali, anasema maana haiji. Nini haiji? Moja, nyosha mkono niambie. Nasema haiji mwisho wa dunia. Haiji nini? Wewe. Haiji siku ya kurudi Bwana. Hiyo siku ya kurudi Bwana haiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote asiwadanganye, maana haiji. Haiji ni anasema usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hiyo siku haiji asipotokea kwanza huyu mpingamizi anayejiinua na kujifanya ni Mungu na kukaa hekaluni na kuwadanganya watu kwamba ni Mungu, bila kuonekana huyo, siku ya kurudi Bwana haiji. Ni mimi ninasema, ni Biblia inasema. Hebu nikurudishe kidogo. Tunasema hivi, uongo, nisikilize. Tunasema hivi, uongo huwa unazaa. Uongo unaweza ukazaa ukazaa ukawa na watoto wengi. Uongo namna gani? Mwangalie mfano. Niwasimamishe hapa wazee hawa, wasimame, msimame. Mwe mnaangalia. Nilikuwa namtembelea Mwakiwaya. Sawa? Namtembelea Mwakiwaya. Nimetoka kwa Mwakiwaya nakutana na Mwaisumo. Sitaki Mwaisumo ajue kwamba nilikuwa kwa Mwakiwaya. Nimetoka kwa Mwakiwaya nakutana na Mwaisumo, lakini sitaki Mwaisumo ajue kwamba nilikuwa kwa Mwakiwaya. Tunasalimiana na Mwaisumo, ananiambia umetoka wapi? Naambia nilikuwa kwa Kiungu. Hapa nimefanya nini? Nimesema uongo. Ni uongo huu? Ataniuliza, Kiungu hajambo? Ninasemaje? Uongo wa? Alisema naenda Dar es Salaam, amerudi? Anasema amerudi jana. Uongo? Ukisema uongo mmoja utazaa uongo mwingi sana. Katika Biblia ukifundisha jambo moja la uongo utafundisha mengi. Ndio kanuni ilivyo. Ukifundisha jambo moja la uongo utafundisha uongo mwingi. Kubadilisha ipo kazi. Utaendelea kusema uongo, utaendelea. Kwa kuwa watu walishafundisha kwamba mpinga Kristo hawezi kuwakuta watakatifu, atakuta watakatifu wameshaondoka. Si walifundisha uongo? Kwa hiyo uongo utaendelea. Ukisema mbona Biblia inasema siku haiji mpaka atokee mpinga, itokee chukizo la uharibifu. Sasa utasemaje? Si unabana kwenye koo na uongo ulisema. Wanabadilisha uongo hapo hapo. Anakuambia Biblia inaposema chukizo la uharibifu, manake ni msikiti unaojengwa Yerusalemu. Ndio mafuti hapo leo. Kumbe msikiti ndio chukizo. Ndio chukizo ule msikiti si mnasikia wanajenga Yerusalemu, ule ndio chukizo. Tayari umefunika uongo. Yanakuja maswali mengine. Kwa hiyo uongo unazidi, uongo unazidi, uongo unazidi. Biblia inasema, mbona Biblia inasema atasimama patakatifu? Patakatifu ni wapi? Yerusalemu ndio patakatifu. Kumbe Biblia inaposema Yerusalemu patakatifu, haisemi Yerusalemu patakatifu ni kanisa. Kwa hiyo inazidi kudanganya. Mbona Biblia inasema kwamba kanisa tutaingia kwenye mateso, watakatifu wataingia kwenye mateso. Wanaongeza uongo mwingine. Anaposema wateule watapata shida, anawasema Wayahudi.
Umefunika uongo, unangoja uongo mwingine uje na ufunike. Kwa hiyo unafunika. Kuna mafundisho mengi ya kufunika, kufunika, kufunika. Ukisema mbona hapa amezungumza hizi dalili, mbona Biblia inasema mkiona hizi dalili mwisho utakuwa bado, mbona Biblia inasema mwisho utakuwa bado? Anasema maana yake ilikuwa nini? Ilikuwa kuhusu Israeli. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Ukisema uongo unazidisha uongo, ukifundisha uongo unaendelea kuongea uongo. Ndio maana uongo umeenea ndani ya watu. Yesu, niwaambie, naweza nikawaambia lugha ambayo inakuwa ngumu. Watu wanasema usisemage hayo, lakini ndio neno la Mungu. Niwaambie kweli, hapa tunajiandaa kuondoka kwenda kwa Baba. Wote tutaondoka, wewe na mimi tutaondoka, lakini tutaliacha kanisa. Kanisa haliondoki, tutaondoka sisi. Mimi hapa nipo, sijawahi kusubiri Yesu kwamba Yesu atakuja kunyakua kanisa atanikuta. Mimi hata nikuta, labda wewe atakukuta. Hata tukuta. Kwa sababu Biblia inaeleza wazi kuna dalili ndogo, kuna dalili kubwa. Kwa sababu hata ukitaka unikubali, wasikilize wahubiri wengi na walimu wengi, hawafundishi dalili kubwa, wanafundisha dalili ndogo. Na dalili ndogo ndio zinazowatisha watu. Wengine mpaka wameingia kwenye dhambi. Ah, Yesu anakuja sasa hivi. Ah, we, asije kabla sijaoa. Hey, anapona mtu. Ah, anakuja kabla sijaolewa. Hey, mimi najipeleka we. Hey, watu wanatenda dhambi, wanaoana ovyo, si wanaoa ovyo, wanakimbilia huku na huku, wanakimbilia eti wamwahi Yesu kabla hajaja. Yesu haji. Tengeneza maisha yako, tengeneza ndoa yako, tengeneza ujana wako, tengeneza ubinti wako. Utaolewa, utakuwa mzuri na ndoa yako. Yesu haji, ila wewe utaondoka peke yako kwa wakati wako. Wengine wameacha shule, wengine wameacha kazi, wewe niacha kazi. Yesu anakuja, atakuta bado sijafanya hivi. Yesu haji. Paulo anasema siku hiyo haiji mpaka aonekane yule mwana wa uharibifu anayepindua ulimwengu na kujifanya yeye ndiye Mungu. Mkimwona huyo, jueni kwamba wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Jana moyo nasema yeye amemaliza kazi, amemaliza kazi. Wewe umekufa, tunasema amemaliza kazi mwenzetu. Lakini ukirudi kwa nyuma, hivi alikuwa anafanya nini? Maana tunakuwa wadanganyifu sana, tunafarijiana sana duniani. Nawaambia usingoje faraja za wanadamu, ni za uongo. Jifariji mwenyewe mbele za Mungu. Sisi tutakufariji, amemaliza kazi mwenzetu, amemaliza. Hey, apumzike, yuko mikononi mwa Bwana. Lakini unarudi upande wa pili, huyu mtu alikuwa anafanya nini hasa ambacho tunaweza kusema amefanya kazi, amemaliza? Hey, Bwana ameona mpumzishe baada ya kazi. Lakini tunarudi upande wa pili, umefanya nini mpaka Mungu ameona sasa upumzike? Umefanya nini? Acha faraja za kibinadamu, jijue mwenyewe. Biblia inasema jichunguze mwenyewe. Muda utafika, nitaondoka, nitakuwa nimetimiza yale ambayo Bwana nataka nifanye, au nitaacha madeni, nitakwenda mbele za Bwana sijafanya chochote. Mungu ametuweka duniani kwa malengo, tuishi kwa malengo, tufanye yale ametuokoa kwa malengo, tufanye yale ambayo anataka tufanye. Kama ni kuokoa watu, kama ni kuhudumu, kama ni vipawa na karama, vitumike, vitumike. Muda ukifika Bwana atatutoa, maana tumetimiza malengo yale tuliyowekewa duniani. Watu wanangoja tu Yesu anakuja lini? Yesu. Wengine hata wanaanza na maombi makanisani, Bwana Yesu rudi, Bwana Yesu rudi, Bwana Yesu. Utamrudisha Yesu wewe? Yesu harudi kwa maombi. Yesu atarudi kwa wakati wake, utakapofika atarudi.
Amen.
Hatuwezi kumwombea Yesu arudi. Bwana rudi, mbona unachelewa? Mbona unachelewa Bwana? Oh. Lakini mtu anayeomba hivyo hajafanya chochote. Akirudi akikukuta hali ulionayo utafanya nini? Hali ulionayo ndio ya kuomba Mungu arudi, alafu utafanya nini akirudi? Wewe, dunia hii ya tabu, dunia hii tunaposema dunia ya tabu nayo Tofauti yake. Mwingine anasema dunia ya tabu eti kwa sababu analima sana, kwa sababu hapati mazao, kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya magonjwa. Biblia inaposema dunia ya tabu sio hiyo. Dunia ya tabu kwa sababu tunapambana katika ulimwengu wa roho, tunapambana na shetani, tunapambana na dhambi. Ndio Biblia inasema mnakaa katika dunia ya tabu. Dunia ya tabu, unakaa unasema mimi sina hiki, dunia hii ya tabu. Yesu njoo, Yesu njoo. Yesu atakuja kutupumzisha na kazi kubwa tulizozifanya. Ndipo Bwana atasema umemaliza kazi mwanangu. Haleluya. Umemaliza kazi. Sio Yesu anakuja atakuchukua, kanisa litabaki, litaendelea. Litaendelea mpaka wakati ambao Mungu ameuweka. Nikupe andiko mengine ya mwisho juu ya somo hili, ni kubwa sana, lakini nimezungumza tu vipengele vichache. Katika vipengele hivi kuna sura ile ya 24 ambayo tulikuwa tunasoma ya Mathayo. Rudi pale pale mstari, sura ya 24 ya Mathayo, kuna mstari ambao umeleta upotofu. Mstari wa 32. Mstari wa 32 unasema hivi: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Luka ameeleza vizuri zaidi, ameongeza nyongeza kidogo, nisome Luka. Yeye ameongeza kitu kizuri zaidi pale Luka 21. Amezungumzia hayo hayo, lakini ameweka kitu cha ziada. Nataka nikisome Luka 21 mstari wa 20. Luka 21 ni mstari wa 29. Luka 21 mstari wa 29 anasema, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Yesu alitumia mifano mingi kuona dalili. Alikuwa anafundisha somo la dalili za mwisho wa dunia. Sasa amefundisha dalili kubwa mtakayoiangalia ni chukizo la uharibifu. Hizi nyingine zisiwatishe. Katika somo lake la kueleza chukizo la uharibifu anasema hata mti mkiona unachipua, mnaweza ukawapa dalili kwamba miti hii imechanua, sasa wakati wa mavuno umekaribia, au wakati wa mvua umekaribia, maana kila mti una dalili zake. Lakini Luka ameongeza zaidi, amesema ni mtini, mkiona mtini unachanua pamoja na miti mingine yote. Mathayo ametamka mtini peke yake. Luka amesema pamoja na miti yote inapochanua inaonyesha dalili fulani. Ndivyo ilivyo, mtakapoona mtatambua kwamba Yesu anakuja. Sasa kuna mafundisho ambayo yameenea katika makanisa, wanasema mtini ni unasimama badala ya Waisraeli. Wanafundisha hivyo, mtini ni Israeli. Mtini kwa kuwa Israeli walinyang'anywa ufalme wao miaka mingi iliyopita, ilikuwa haina uhuru Israeli, walitawanyika, walikuwa watumwa. Baadaye wamerejeshewa utawala wao Israeli mwaka 1948. Pale chini anasema kizazi hiki, pale niliposoma, kizazi hiki hakitapita mpaka yote yatimie. Wanasema kwa kuwa mtini wanaweka ni Israeli. Ni makosa, sio Israeli mtini, lakini wameweka ni mtini ni Israeli. Kuchanua kwa mtini wanasema ni kule kurejeshewa utawala wao Israeli. Alafu pale panasema kizazi hakitapita. Wanasema tangu Israeli wamerejeshewa utawala wao, kizazi hakitapita. Kizazi ni miaka mingapi?
Kizazi ni miaka mingapi? Miaka 40. Kwa kanuni miaka 40 ndio kinaitwa kizazi. Miaka 40 ilipopita, maana wamefundisha sana, kizazi hakitapita, Yesu atakuwa amerudi. Maadamu Israeli wamerejeshwa utawala, wamengoja, wamengoja, miaka 40 imepita, kizazi kimepita, bado tunadunda. Uongo umetokea. Ndipo imekuja wazo sio la kibibilia. Wanasema bila shaka tulikosea, sio 40. Kwa kuwa Daudi alisema maisha ya mtu kuishi ni miaka 70 au 80. Bila shaka kizazi ni 70. Hilo limekuja baadaye. Bila shaka kizazi. Kwa hiyo tungoje miaka 70. Miaka 70 kisha Yesu atarudi. Wameanza kuhesabu kutoka 48 ishe miaka 70. Miaka 70 imepita, Yesu hajarudi, tunaendelea kudunda. Sasa tulikosea. Sio 70, bila shaka ni 80. Ndio mafundisho yanayoendelea makanisani. Sasa ukitoa, hebu wewe mlio na simu, toa hesabu mwaka 2023, mlio na simu kwenye calculator au simu yote, 2023, toa 1948, unapata ngapi? 75. 75 imebaki miaka mingapi kufika 80? Injili zinahubiriwa. Wangapi wamesikia kwamba sasa hivi imebaki miaka 5 Yesu anarudi? Ambao wamesikia nani wamesikia? Hamsijasikia? Mimi mbona nimesikia mara nyingi. Tena nimesikia mwaka jana ndio nimesikia walikuwa na hesabu miaka 6. Mwaka jana. Sasa imefika 23, ina maana imebaki miaka 5 Yesu anarudi. Walisema 40 Yesu akuja. Wakasema 70 Yesu anakuja. Sasa wanasubiri 80 Yesu anakuja. Hizo ni hesabu za kibinadamu. Bibi Yesu aliposema kizazi hiki hakitapita, hakuwa na maana. Uongo huu unatokea wapi? Kwa sababu wamekosea kwamba mtini unaosemwa ni Israeli. Mtini sio Israeli. Ukikosea moja unakosea yote. Mtini sio Israeli. Yesu anaposema kizazi hiki hakitapita mpaka yote yatimie, alikuwa na maana mtakapoona chukizo la uharibifu, mtakapoona chukizo la uharibifu, kizazi hakitapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya Biblia. Mkiona chukizo la uharibifu limeanza kutokea, dalili za mpinga Kristo zimeanza kutokea, mtakapoona kizazi hakitapita. Watu wanasema hapana, ni kurudi kwa Israeli. Israeli 1948 kizazi hakitapita. Kizazi kimepita, kingine kimepita, mpaka leo wanaanza kuongeza miaka. Ndugu, Yesu anasema msitishwe, fanya kazi ya Mungu. Mmoja aliniambia unapohubiri hivyo utawacha watu walegee, waache kuogopa, eh? Waache kuogopa, waishi kizembe. Kama utaishi kizembe ni shauri yako. Hata nikikwambia Yesu anarudi, hatarudi, bado ni mwongo. Nakwambia Yesu atarudi kwa ajili yako. Tengeneza maisha yako. Haleluya. Hata leo naweza kuondoka. Mimi najiandaa, sijiandai kutwaliwa, kunyakuliwa na kanisa. Najiandaa kuchukuliwa mimi. Usiwe mzembe. Nimeambiwa na watu, unapohubiri injili kama hiyo, unafanya watu wajisahau. Kwa sababu wanajua kumbe Yesu haji kutuchukua. Yesu nimesema haji kutuchukua. Haji kuchukua kanisa, anakuja kukuchukua wewe. Haleluya. Atakuchukua wewe. Kanisa itabaki, litaendelea kuhubiri injili. Tusimame na neno la Mungu. Yesu anasema tuna mwisho wa dunia na Yesu anakuja. Yesu anasemaje kuhusu kuja kwake? Unaelewa sasa Yesu anavyosema? Watu wanasema tofauti, lakini Yesu anafundisha tofauti. Yesu anasema tofauti. Yesu anasema msitishwe mpaka mtakapoona haya. Na haya yanatufanya tukazane kuhubiri.
Tukazane. Ningesoma maandiko mengine katika Luka, anasema ukianza kuona hizi dalili hizi za matetemeko hizi, sijui na nini na nini, na mapinduzi pinduzi na mambo yanabadilika, wale mnaomjua Mungu ili saa 3. Alafu anajinyosha, haelewi leo nitafanya nini. Ah, nimekumbuka. Ngoja nikaangalie shambani. Hajui baada ya kuangalia shamba nitafanya nini. Ah, sasa sijui nifanye. Yaani anachezea siku, anashangaa siku imeisha. Huoni kuwa ni hasara siku kuisha bila kufanya kazi? Watu hawaonaje hasara? Siku inaisha na kesho tena inaisha, hawaoni hasara siku kuisha. Katika maisha ya kiroho, siku inapokwisha, wiki inapokwisha, mwezi unapokwisha bila kufanya kitu kwa Mungu ni hasara. Tena hasara kubwa kweli kweli. Ila hatujui. Acha kupata hasara, acha kupoteza siku, acha kupoteza miezi, miaka, acha kupoteza. Tuna muda mfupi wa kumtumikia Mungu na Mungu ameandaa baraka kwa ajili yetu, lakini tumekuwa wazembe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tusimame. Haleluya. Unajiandaaje ndugu yangu? Unajiandaa kwamba Yesu anakuja kulichukua kanisa lake kuondoka kwenda mbinguni, kukaa kwenye magorofa, kwenye majumba? Yesu atakuja siku yoyote kukuchukua. Wengine wanachukuliwa kwa sababu wamemaliza kazi zao. Wengine wanachukuliwa kwa sababu wamekuwa wazembe, wanaharibu kazi ya Mungu. Unakumbuka katika Luka, Yesu anasema kata mti huu, unaharibu nchi, unaharibu shamba, hauzai, kata. Kuna watu wanaondolewa katika ulimwengu huu kwa sababu wamemaliza kazi. Kuna watu wanaondolewa kwa sababu wanaharibu. Mungu anawaondoa kwa sababu wanaharibu. Usiondolewe kwa sababu unaharibu, uondolewe kwa sababu umemaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu akazani. Sasa unamalizaje kazi kama hufanyi? Utamalizaje kazi kama hufanyi? Hata namshangaa. Mengine hatuyatangaza hata kutangaza. Si kila mtu wasema mwenye macho haambiwi tazama, eh? Jamani, mnaona huku mbele kulivyo? Utafikiri Kikwete anakuja kupita huko. Haya yanaitwa mazulia ya kifalme. Hata sielewa aliyeweka nani. Wala hajatangaza kwamba nani ameweka. Hatujachanga kuweka mazulia haya. Wengine walikuwa hawaona, wanasimama kuchungulia. Chunguliaga mazuri. Lakini kuna mtu amefanya, hatukuchanga hapa kanisani kuleta mazulia kama haya. Tunazo kazi za kufanya kabla Yesu hajatuchukua. Haleluya. Tunazo kazi za kufanya. Mungu akubariki wewe uliyefanya hili na ubarikiwe na Bwana. Hebu tujiulize maisha yetu, tunajiandaaje kuchukuliwa? Yesu hatakuja kuchukua kanisa, lakini wewe utaondoka siku yote. Nimekwambia kesho tunakwenda kuzika mtu, mwanafunzi, mchungaji. Ijumaa alikuwepo kanisani, jana amekufa. Ijumaa alikuwa anaongoza ibada ya Ijumaa, jana ni marehemu. Kama alikuwa anangoja Yesu anakuja kuchukua kanisa, hajaja kuchukua kanisa, ila amechukuliwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mbele za Mungu, tumuombe Mungu aturehemu juu ya maisha yetu, atupe namna njema ya kujiandaa mbele za Bwana. Wote tuende mbele za Mungu katika jina lako Yesu.